Kwa hiyo mtani kawa nyoka la kibisa au jogoo hapandi mtungi.
Ndio. Bana Yakuba.
Bado yumo yule mwamba. Yule mwamba hatari bwana. Yule mwamba jana kawafanyia ustaarabu fulani kwa sababu timu ambayo ametoka kule.
Familia.
Angekuwa sio mwanafamilia, alikuwa anaweza kufunga yeye goli mbili na kutoa sisi ya goli moja. Sirisiri pale wanamtathmini hivi kweli ni huyu Gamondi au photocopy au inawezekana copy. Inawezekana kamnyoa kipara juu ya kipara.
Ndio. Bana.
Anadirisha madirisha mawili au moja.
Ndio.
Shamona Kariakoo.
Bwana, tatu inaweza kuwa ni namba ngeni sana kwa wale ambao si wakokotoaji wa hesabu, lakini kwa wadau wa michezo hii ni namba ambayo kwa sasa imeendelea kushika hatamu kutokana na kile ambacho kimeendelea kujitokeza katika Ligi Kuu Tanzania Bara ama NBC Premier League mara baada jana watani wekundu wa Msimbazi Simba Young Africans kukalia chuma 3-1 kutoka kwa wavuna asali Tabora United pale katika dimba la Chamazi. Lakini niko mtaani kuzungumza na wana Simba kuhusiana na kile ambacho timu yao inakifanya, lakini kuangalia namna msimamo ambavyo unavyokwenda kuelekea katika zile harakati ama vita ya kutafuta ubingwa wa 2024-25. Niko naye mtaalamu wa soka, shabiki na mchambuzi Dr. Mohamed Khamis kupiga story mbili tatu. Dr. Mo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam nabii.
Safi, uko poa?
Mguni niko fresh alhamdulillah. Leo Ijumaa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ijumaa leo imeamka neema yake. Kimvua Dar es Salaam kinanyesha kidogo, lakini in addition to that kwamba tumeamka na furaha, tumekesha tukisherehekea ushindi ambao majirani zangu wa Tabora.
Ndio.
Unajua mimi kwetu ni Kigoma of course, kule wilayani Kibondo pale mtaa Kumanuma, lakini majirani zangu kwa upande wa mashariki wa magharibi ni Tabora, mkoa wa Tabora ambao kimsingi ndio mkoa mkubwa kuliko mikoa yote Tanzania bara kwa square meter.
Ndio. Tabora.
Unaelewa vizuri. Kwa hiyo wale jirani zangu walima asali hao au nyuki wa Tabora wamenifurahisha sana jana na wameniheshimisha, na kimsingi wameheshimisha kanda magharibi. Bao tatu, mtakatifu, man of the match, mchezaji bora wa mchezo anaitwa Offen Chikola.
Offen Francis Chikola.
Offen Chikola. Offen Francis Chikola. Wow, what a player. What a performance, mchezaji bora sana ambaye alikuwa bora kwenye mizania mikubwa. Yaani jana kulikuwa hakuna namna Yanga lazima afungwe hata kama wangecheza miezi mitano mfululizo.
Hii miezi mitano
Yaani ile mechi ya jana ingechezwa kwa miezi mitano mfululizo au kwa mwaka mzima, Yanga lazima angefungwa mechi ya jana. Namna ambavyo Tabora walivyokuwa bora sana kwenye mechi jana. Na lazima tactically walikuwa wazuri, mbinu zao zilikuwa bora, namna ambavyo walikuwa wanakaa nyuma ya mpira, wanafanya counter attack to press, mashambulizi ya kushtukiza kwenye eneo la ushambuliaji la Yanga, kwenye eneo la goli la Yanga. Kwa hiyo ukiangalia kila mpira ambao ulikuwa ukienda golini mwa Yanga ulikuwa unaleta madhara. Tofauti na wao, mipira ikienda golini mwa Tabora ilikuwa haina madhara, kama vile nyoka kibisa hang'ati.
kwamba mtani sasa hivi amekuwa nyoka.
Nyoka kibisa si hang'ati, nyoka kibisa. Nyoka kibisa ataanza kupanda hapo akashuka chini akufanya chochote. Kwa hiyo mtani kawa nyoka la kibisa au jogoo hapandi mtungi.
Ndio. Bana, sasa mnakwenda kwenye mapumziko ya kimataifa wiki mbili na ushe hivi mkijiandaa pia na ile michuano ya shirikisho, lakini mko kileleni sasa. Kwanza mnajisikiaje? Pia bila kusahau, nisahau kukuuliza, umepata supu na nini, chapati na asali?
Nimekula chapati leo, chapati supu pamoja na asali kuwaenzi au kuwaunga mkono kwenye shughuli za kiuchumi jirani zangu wa Tabora, Tabora United, kwa kazi kubwa ambayo wameifanya jana ya kumwadabisha mtu, ya kumfunga mdomo mtu.
Ndio.
Tumemaliza jana. Kwa hiyo binafsi nimeamkia na chapati na asali lita moja, nimekula pale, nimeshiba, namshukuru Mwenyezi Mungu. Wana Tabora wametuheshimisha sana wana Simba, lakini pia wametuheshimisha sana wana Kigoma, lakini pia wamefanya nchi kuwa tulivu. Nchi sasa imetulia. Unajua tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa tarehe 27 mwezi huu.
Ndio.
Kwa hiyo nchi sasa imeanza kutulia. Kafungwa. Yanga kafungwa kaka Yanga.
Bana,
Kapigwa bao tatu. Alafu Gamondi kakalia kitikavu.
tatu.
Inasemekana thank you inaweza katoka muda wote kuanzia sasa.
Bana, Disemba bado bana, na alikuwa anauliza.
Anaweza asile jogoo la Krismasi. Jogoo la Krismasi na wenyewe kwa sababu tayari jana amekaliwa kikao cha masaa 8.
Ndio.
Kuanzia saa ngapi mpaka saa 10 alfajiri wako kwenye kikao, panda shuka teremka.
So anasemaje hapo?
Pale mtaa wa Samora, jijini Dar es Salaam kule Salamanda Tower.
Ndio.
Unaona kamati tendaji imekaa kikao cha sirisiri pale, wanamtathmini hivi kweli ni huyu Gamondi au photocopy au inawezekana copy.
Unaweza kuwa kamnyoa kipara juu ya kipara.
Ndio. Bana Dr. Mo, mnaenda sasa mapumziko mkiwa kileleni kwanza. Wana Simba, hii inawapa taswira gani kwanza?
Yes, tuko kileleni. Baridi ni kali mno, baridi ni kali, na mimi binafsi nimeagiza makoti Urusi, makoti ambayo thamani ya dola 1500 yaweze kunifikia, maana nisije nikaganda huko juu.
Ndio.
Maana vizuri. Maana ni kuna raha, tunaongoza ligi kwa alama 25 na magoli 21 ya kufunga, tukiwa na magoli matatu ya kufungwa.
Ndio.
Ndio timu pekee ambayo tumefunga magoli mengi msimu huu mpaka dakika hii kwenye raundi ya 10. Ndio timu pekee ambayo tumeruhusu magoli matatu machache. Wao ni kisabo. Unajua kisabo kule kwetu Kibondo sasa kisabo, ikisabo, yani kisabo kama tundu lilikuwa dogo likapanuliwa kwa hata kichwa cha mtu kinaingia. Ndio wao magoli manne manne mpaka dakika hiyo ishafungwa. Magoli manne.
Na nyinyi mna mawili.
Sisi tumefungwa matatu.
Matatu.
Tumefungwa mbili na Coastal Union, kuna draw 2-2, tumefungwa bao moja la dhuluma Ramadhani Kayoko na genge lake la kiuni.
Ndio.
Kwa hiyo tuko vizuri. Jana nimemuona ule usemi kwamba Aziz Ki kiwango kimeshuka. Kweli kabisa kiwango kimeshuka, na umeona jinsi jana ameweza kushindwa kuisaidia timu yake kupata matokeo. Mchezaji mkubwa ni mchezaji yule ambaye ana play part wakati timu yake inapitia mazingira magumu, wakati timu yake inahitaji matokeo na alama tatu muhimu. Ndio akisaidia hapo tutasema mchezaji mkubwa sana.
Kwa hiyo mtani anapitia mazingira magumu.
Jana umeona Aziz Ki juu yuko jukwani Mama Hamisa Mobetto akimtizama Stephane Aziz. Unaona jinsi ambavyo alikuwa goigoi, yani kiutoporo utoporo, yani nzuri. Mwisho wa siku anakosa penati. Penati ambayo hata mimi house girl wangu nyumbani anafunga ile penati. Unaona vizuri. Stephane Aziz anakosa penati. Penati yenyewe ilikuwa ya mchongo, refa wapo penati ya mchongo. Pacome ya kufanyiwa madhambi, refa akaamua kuwabeba Yanga, matokeo yake hivyo. Wale jamaa wakashtuka, ni hawa wanavyobebwa na marefari, tukifunga magoli ya move watakataa, watasema ni offside. Dawa yako piga goli za mbali. Yani unafunga goli wakiwa watano kwenye box yao, una shoot mbali.
Ndio.
Ndio ambako mpango kazi walikuja nao na hatimaye wakaweza kufanikiwa kuachieve hichi ambacho walichokipata. Niwape kongole sana benchi la ufundi ya Tabora United kwa kazi kubwa ambayo waliifanya, lakini kongole za kipekee Yakubu Sogne. Bado yumo yule mwamba.
Yakubu.
Yule mwamba hatari bwana. Yule mwamba jana akawafanyia ustaarabu fulani kwa sababu timu ambayo ametoka kule.
Familia.
Angekuwa sio mwanafamilia, alikuwa anaweza kufunga yeye goli mbili na kutoa sisi ya goli moja, lakini ya goli mbili, lakini pia alikuwa na uwezo wa kufanya makubwa zaidi ya hicho. Lakini Heritier Makambo kuna moment kama mbili ameweza kuzikosa, zile angekuwa sio familia tungesahau mengine.
Angekuwa Chikola.
Angekuwa Chikola, tungesahau mengine. Huyo Chikola hatari.
Sorry.
Mimi binafsi nimempigia simu, nimempongeza kwa kile ambacho amekifanya, ni mchezaji mzuri. Anadirisha madirisha mawili au moja.
Ndio.
Tutamwona Kariakoo.